Mmoja barani Afrika tulikutana na mwanaume mmoja alikuwa akiishi na mwanamke ambaye alibahatika kuzaa naye watoto watatu walio wazima kabisa, ila mtoto wake wa nne na watano alijifungua watoto wenye ulemavu wa macho. Lucy ambaye ndiye binti mkubwa katika familia hii ana ulemavu wa macho, na Vales ni wa mwisho ambaye pia ana ulemavu wa macho na pia hana uwezo wa kusikia wala kuongea. Joseph na mke wake walibahatika kupata watoto watano, lakini watoto ambao wako hai ni wawili tu. Baada ya kuchumbiana, Joseph na Agnes walifunga ndoa na kuishi pamoja, na lengo likiwa ni kupata watoto kwa kujenga familia, na ndivyo ilivyotokea.
Batangiye ubanza ari nk'abana nka 11 bonyine.
Baada ya miezi 9 ya ujauzito, mwanamke huyo alipata uchungu, hivyo mume wake alimpeleka hospitali. Kwa bahati mbaya, mtoto alifariki. Alilia sana kwa huzuni, lakini madaktari walimfariji wakamwambia kuwa atapata mwingine. Muda mfupi baadaye, Agnes alipata mimba tena na walikuwa na furaha, hivyo wakajiandaa kumpokea mtoto wao wa kwanza.
Babaga umwana
Muda wa kujifungua ulipofika, wanafamilia walienda kwa daktari kusubiri mtoto wao huku wakiwa na furaha, lakini baada ya muda mfupi waliambiwa kuwa mtoto huyo amefariki. Hii ilikuwa habari mbaya sana kwa familia hii, kwani walimpoteza mtoto mwingine. Baada ya kupokea taarifa hiyo, waliamua kurudi nyumbani, lakini walikuwa na imani kuwa watapata mtoto mwingine. Mwanamke huyo akapata mimba tena, lakini wote walikuwa katika hali ya hofu kubwa, wakidhani kwamba mtoto huyo pia angekufa. Wakati ulipofika, walikwenda hospitali kama walivyokuwa wakifanya, lakini pia hawakufanikiwa, kwani mtoto alifia tumboni mwa mama yake. Wakakata tamaa tena. Hata hivyo, madaktari, marafiki na watu wa karibu waliendelea kumtia moyo wakimwambia kuwa wanapaswa kuvumilia changamoto hii na ipo siku watapata mtoto. Habari njema ikawajia kwa mara ya nne, kwani alipata mimba tena na mambo yakabadilika. Siku hiyo Agnes alijifungua mtoto mwenye afya njema, lakini walipomtazama mtoto huyo waligundua kwamba alizaliwa bila macho. Swala hili lilikuwa habari njema kwao, walikuwa na furaha sana, kwani wakati huu waliamua kumwita binti yao Lucy. Baada ya hapo walianza kumtibu, lakini hakuweza kupona. Wenzi hao ambao wamepata mtoto wao wa kike walifikiria kupata mwingine.
Nitwa Uwizeyimana Albert.
Mwanamke huyo akashika mimba na akapata mtoto mwingine wa kiume, na waliamua kumwita Vales. Mtoto huyo alizaliwa kiziwi, alikuwa na upofu na pia hakuweza kuongea. Walikaa hospitali siku nyingi wakijaribu kumtibu, lakini ilishindikana, hivyo aliamua kurudi nyumbani. Baba wa watoto hao alianza kuishi maisha magumu sana. Familia hii ilianza kuishi maisha magumu sana, kwani walikuwa wakilima ili kupata chakula cha nyumbani, lakini hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo walirudi nyumbani. Mwanaume huyo aliishi maisha magumu sana. Alianza kulima kwa ajili ya familia yake. Mama wa watoto hawa ndiye mwenye nguvu ya kufanya kazi na kuhudumia familia hii. Hata kama bado ana nguvu, si rahisi kwake kuondoka nyumbani kwa sababu ni lazima awe karibu na watoto hawa. Tangu kuzaliwa kwa watoto hawa, maisha yao yalibadilika sana na maisha yao yamezorota kutokana na umaskini waliokuwa nao. Licha ya ugumu wa maisha kwa familia hii, lakini waliishi kwa amani na furaha. Agnes anasema mume wake amekuwa shujaa siku zote, kwani alikuwa akipambana kwa kila namna kuhakikisha familia yake inakuwa na amani na furaha.
Muri hariya
Anasema kuwa wakati wa kujifungua watoto hao ilikuwa ni shida. Familia na marafiki walimshauri mume wake kumtelekeza na kutafuta mwanamke mwingine, lakini alichagua kuwa upande wake. Alipojifungua mtoto wa tatu, watu wengi walikuwa wakimwambia kwamba alete mwanamke mwingine, lakini Joseph aliendelea kuwaambia kwamba anampenda mke wake na aliahidi kuwa pamoja naye katika shida na raha.
Ntibafashe nabi.
Licha ya Joseph kuwa mgonjwa, bado anajitahidi kufanya kazi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wake ili kuitunza familia yake. Baada ya kuzaa watoto wawili wenye ulemavu, mwanaume huyo hakuwahi kuondoka nyumbani hapo, bali alikuwa naye bega kwa bega kwa kuwalea watoto wao. Wote wawili wanaapa kuwa hawatokuja kuachana na wameahidiana kwamba wataishi pamoja kwenye shida na raha. Kwa sababu ya hali duni ya maisha, Lucy ambaye ndiye binti yao mkubwa alienda shuleni kusoma na wanafunzi wa kawaida, lakini aligundua kuwa kusoma kwenye shule za watu wasiokuwa na ulemavu kusingemsaidia kuweza kufanya vizuri kwenye masomo yake, hivyo aliamua kuacha shule. Watu katika eneo hili wanampenda sana Lucy, maana ni mpole sana, na kwa sababu ya sauti yake nzuri, watu wengi wanamtafuta ili aimbe kwenye makanisa yao. Lucy anamjali sana kaka yake kwa sababu anampenda sana. Vales ambaye anaonekana kuwa ni kiziwi, bubu, ni tofauti sana na dada yake, kwani huwa anapigana na kila anayejaribu kumgusa dada yake. Lakini Lucy ni mnyenyekevu, mpole na anapenda kutembea sehemu mbalimbali. Jambo baya zaidi ni kwamba Valence anapotaka kwenda chooni inakuwa ngumu kutambua, hivyo kuna wakati anajisaidia kwenye nguo bila kwenda msalani, na mama yake yuko karibu kwa kumsafisha. Angalau Lucy amekuwa hapa nyumbani kwa ajili ya kumsaidia mama kazi mbalimbali za hapa.
Familia hii inaishi katika umaskini na imekuwa na matatizo tangu zamani na inahitaji maisha bora. Mfano, katika eneo hili wanaume wengi wamewatelekeza wake zao kwa sababu ya ugumba, lakini mwanaume huyu yuko bega kwa bega na familia yake ambayo inapitia magumu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.